Nyakati wa Pili 31. Hiyo pointi baki hivyo hivyo, kutumikia muujiza. 31 mstari wa pili. Twende. Mwingine angekuwa ameshapata ananyanyuka. Tayari?
Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa Pili 31 mstari wa pili. Nitasoma kwa uweza wa Bwana. Hezekia akaziweka zamu za makuhani na Walawi kwa zamu zao.
Sikiliza, Hezekia akaziweka zamu za nini?
Makuhani na Walawi.
Rudia tena, makuhani na Walawi. Wachungaji na watumishi wa nani? Wachungaji na watumishi wa nani? Akaweka zamu zao ili wapate kutumika. Twende.
Hezekia akaziweka zamu za makuhani na Walawi kwa zamu zao, kila mtu kwa kadiri ya huduma yake.
Kila mmoja kwa kadiri ya huduma yake. Kuna huduma ya kusimama hapa, kuna huduma ya ushauri, kuna huduma ya uinjilisti, kuna huduma ya ushuhudiaji, kuna huduma ya ushemasi, kuna huduma ya uimbaji, karama, kuna huduma ya kuwasiki na mama wenzako, kuna huduma ya urejesho na warejesha waliopotea, kuna huduma ya ushauri. Kila mmoja kadiri ya huduma yake. Wewe una huduma gani? Kuna huduma ya utoaji, kuna huduma ya kuliwezesha kanisa, kuna huduma ya kulijenga kanisa, kuna huduma ya kuwasapoti manabii, kuna huduma ya kuwasapoti mitume, kuna huduma ya kuisukuma injili. Kuna mtu akiona injili kama inaanza kuzubaa hafurahi. Ulipo hapo, huduma yako ni ipi? Na hiyo huduma hiyo ulionayo umeshaipalilia, umeshaimwagia maji? Maana hakuna asiyokuwa na nafasi mbele za Bwana. Hakuna. Hakuna. Ndio maana unaambiwa kwamba mwenye hela na asiyokuwa na nini?
Na hela.
Vyote ni viungo mbele za nani?
Za Bwana.
Kila mmoja na huduma yake. Huduma yako ni ipi? Ni ya kuchelewa kanisani? Na hiyo si ni huduma. Huduma yako ni ipi? Ya kuwa kila wakati unazofika jambo linatokea kinyume na maombi yako, ndani ya siku mbili umeomba, umefunga na kuomba, matokeo hayajatokea kama unataka, unakata tamaa, hauendi kanisani, unasusa. Ndio maana wengine wakasema waliotutangulia, iwe ziki, iwe njaa, iwe kiu, iwe uchi, hautanitenganisha na Bwana Mungu wangu. Wewe ulishaga hapa nini mbele za Bwana? Mama pale, simama mama. Simama mama. Simama mama yule. Hauoni hata kidole kinakokwenda. Simama. Kijana wako si ndio yule? Mama njoo. Kijana wako si ndio aliyopona kichaa? Si ndio? Amepona. Umeshafanya jambo gani kwa ajili ya kijana? Ila sasa hivi una ombi lingine na wewe uponywe. Unaona? Kuna kitu naona nataka ufanyeje? Uponywe. Lakini je, la kichaa sasa, jambo gani unafanya? Unatumikiaje wa muujiza? Hapo nakutolea mfano wako hapa watu hapa. Na ndio wengine hawatumiki hata miujiza, ndio wanakuwa matatizo hata kwa zao. Wanareka vurugu hata kwa zao. Alafu wamezao wakianza kutukana imani, wao ndio wanaleta mashitaka ya kwamba anatukana imani. Anasema ni vile hekima yako na kinywa chako kule nyumbani kinavyokaa na unavyojibu, unavyokaa, mnavyotembea, isiwe sababu ya kuleta kwenye wokovu. Wokovu unajitegemea. Tembea kwa hekima na maarifa, alafu utumikia muujiza, uone kama Mungu hatakuinua na mambo yatakaa sawa sawa.
Yes.
Umemaliza?
Bado baba.
Soma pale.
Kila mtu kwa kadiri ya huduma yake, makuhani na Walawi pia, kwa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kutumika na kushukuru na kusifu malangoni mwa matuo ya Bwana.
Rudia kwanza, tunaenda taratibu kwa kituo. Kutumika, unatulia pale. Soma. Kutumika
kwa sadaka za kuteketezwa, kwa sadaka za amani.
Ndiyo.
Kutumika.
Kutumika.
Na kushukuru.
Na kushukuru.
Na kusifu.
Na kumsifu.
Malangoni mwa matuo ya Bwana.
Endelea,
Tena akaweka sehemu ya mfalme ya mali zake kwa sadaka za kuteketezwa, yaani sadaka za kuteketezwa za asubuhi na jioni.
Tena Ndiyo. Makofi kwao. Wafalme wa Pili, nimalize hapo. Pointi ya mwisho hiyo. Na nijie hapo. Wafalme wa Pili, soma pale 18 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 7. 5 hadi 7. Tumemaliza. Unaweka na kitabu hapo. Andika, funika na kitabu. Hiyo ni fupi hata kosea.
Wafalme wa Pili sura ile ya 18 mstari ule wa 5. Alimtumainia Bwana.
Alimtumainia Bwana
Mungu wa Israeli.
Mungu wa Israeli. Sema alimtumainia Bwana Mungu wa Israeli.
Hata baada yake,
Hata baada ya yeye
hapakuwa na mfano wake katika wafalme wote wa Yuda.
Ndio maana hapakuwa na mfalme yoyote aliyofananishwa na yeye. Makofi kwake tafadhali huyo mfalme.
Wala katika hao,
sababu alimtumainia nani? Jamani, nani?
Bwana.
Sauti sasa, nani?
Wala katika hao waliomtangulia.
Ndio.
Maana alishikamana na Bwana.
Maana alishikamana na Mungu.
Hakuacha kumfuata.
Hakuacha milele kumfuata. Makofi kwake huyu baba. Wewe unajifunza nini?
Bali alizishika amri zake Bwana.
Bali alizishika amri za Bwana
alizomwamuru. Alimwasi mfalme wa Ashuru.
Alimuasi mfalme wa nani? Wa Ashuru.
Wala hakumtumikia.
Kwa nini alimuasi mfalme wa Ashuru? Mfalme wa Ashuru alitamani wakatumike pamoja na miungu yao. Yeye akakataa. Akasema Bwana Mungu wangu wa Isaka, wa Yakobo, wa Elia, huyo ndiye atakayenivusha na tenda sawa sawa.
Amina, amina.
Na mimi nataka wewe ili mambo yaende asi. Fanya uasi kwenye mizimu ya baba yako.
Yes.
Fanya uasi kwenye mizimu ile uliyokuwa unaipitia.
Ndio.
Fanya uasi kwa yule mganga aliyokuwa na kushawishi wewe uendelee kuwa mali yake.
Kabisa, kabisa.
Hebu achana naye. Ambatana na Bwana.
Ndio.
Usichoke kumtumikia.
Ndio.
Usichoke kumfanya kazi pamoja naye. Unakwenda kuwa mtawala kuliko unavyofikiri. Wewe unaonitazama, unaoniangalia, unakwenda kuwa mtawala. Hebu achana na mizimu. Hebu usitumikie maneno ya watu. Hebu mfuate Mungu aliyokuamuru.
Kabisa,
umtumikie, lazima utainuliwa.
Napokea.
Ifanye kazi yake. Fanya kazi yake. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ulioko hapa kanisani, fanya kazi yake.
Amen.
Unaonitazama kwenye runinga, fanya kazi yake.
Yes.
Na katika hili neno ukibadilika na mambo yakakaa sawa sawa, Bwana atakuinua, atakupa heshima katikati ya ndugu zako.
Amina, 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 amina.
Nazungumza na wewe ulioketi huko nyumbani. Nazungumza na wewe ambaye unafuatilia pia channel hii. Nazungumza na wewe ambaye uko kwenye TV.
Yes.
Unaonitazama live. Sikiliza nikwambie.
Yes.
Popote uliposikia ujumbe huu na ukaufanyia kazi, nami nasema Bwana hatakuacha.
Ndio Yesu.
Maana maombi yangu usiwe tena mtumishi wa mizimu.
Yes.
Usiwe tena mtumishi wa utumwa.
Jesus.
Bali ugeuke mawazo yako, mwili wako, fedha yako vikamtumikia yeye aliyokuumba.
Yes.
Utaruinuliwa.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amina,